Mambo vipi?
Safi.
Angalau leo naweza nikasema kuna kitu cha tofauti kimeonekana kwako. Mara zote nimekuwa nikigombana na wewe, sauti yako sisikii unaimba nini, lakini leo nimekusikia.
Nashukuru.
Sijui hata ulikuwa unaimba kitu gani, balile balile, lakini
Kaile kaira kanana.
Okay, leo nimesikia. Kwa hiyo nadhani kuna kitu ambacho kimebadilika, lakini nataka nikushauri pia.
Nashukuru sana.
Nataka nione yani kitu cha tofauti unapoimba nyimbo za Kihaya, yani sioni, yani naona umevaa kama wenyewe wanavyotakiwa kuvaa, yani ile kitamaduni, lakini bado sijapata kile kitu chenyewe namna ambavyo wengine wanavyofanya. Kwa hiyo naomba uendelee kufanya mazoezi, kama utaendelea kuwepo, uendelee kufanya mazoezi sana, bado kuna sehemu biti zinakuacha.
Nashukuru.
Arnold, mambo, umependeza, umevaa kitamaduni.
Naam. Safi. Nashukuru.
Naona unachanganya vitu viwili.
Nashukuru.
Ulikuwa unacheza mwanzo kuliko kuimba. Ulivyoambiwa uimbe ukasahau kucheza. Sasa ulivyovaa hivyo unatakiwa uwe na muda wa kuimba, alafu muda mwingine tukuone unacheza, ili kesho hata kama ninalipa pesa yangu kuja kukuona wewe, nisikuone umesimama tu. Japokuwa kwenye sauti sasa hivi naona inatoka, ila endelea kufanya mazoezi. Tambaa na hiyo biti uende, kuna muda umesita, ulivyokuja kwenda ikakuacha biti. Kwa hiyo uwe na muda, alafu ifike muda wa kuchekula tukuone kweli stejini unafanya mambo.
Sawa. Sawa, nashukuru.
Arnold, mimi sina la ziada, lakini kwa ufupi, fanya performance, enjoy unachokifanya.
Nashukuru.
Huwa napenda kusema hivyo, yaani mwenyewe furahia kazi yako unayoifanya hapo, hata kama usiposhinda, lakini umefurahia siku yako, si ndio?
Sawa.
Lakini vile vile kuimba umeangalia juu, ina maana unatafuta mistari iko wapi, sawa?
Ndio.
Yaani usipende kuimba unaangalia roof, angalia watu unaowaimbia, sawa?
Sawa.
Yes, otherwise sio mbaya.
Wazazi wangu watanishangaa nikiwa nyumbani ulishatoroka. Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita. Wazazi wangu watanishangaa nikiwa nyumbani ulishatoroka. Umenimwaga kama mchele, kuvua nidonoe. Kwa nini ukanifunga mpaka kitanzi, nani aniokoe? Kwa nini umenimwaga kama mchele, kuvua nidonoe? Mimi ukanifunga mpaka kitanzi, nani aniokoe? Kwa nini eti ningejifunga nisipende? Maana mapenzi kwangu yamekuwa shubiri, na wenzangu nisende. Eti ningejua kuna dawa ya mapenzi, ningejifunga nisipende. Maana mapenzi kwangu yamekuwa shubiri, na wenzangu misende. Sumu ya penzi ukishailamba, hata kwa maziwa huwezi kupona. Sumu ya penzi ukishailamba, hata kwa maziwa huwezi kupona.
Yaje?
Okaa basi.
Mwanangu, ukipanda hapo juu unajua kuna michano inakuja.
Ni kweli nakubali.
Na ingekuwa muda mtu ana mute, asikilizi kinachoimbwa, angejua uko una rap hapo.
Yaani sana natumia juhudi kali hapa uwezo binafsi.
Mwanangu wewe ni rap.
Kweli.
Umejitahidi kuimba huo wimbo, lakini naamini kuna wenzako ambao hawajatokea, si ndio?
Kweli hapa kuna tatizo, yaani sio tatizo, emergency ya kikazi, kwa kuwa unajua mkishakuwa group lazima muwe na mipango.
Sasa subiri, tuende kwenye mipango, tuiache.
Sawa. Mimi
Tunaamini next time watakuwepo.
niko hapa kama mwakilishi wao pia mkuu, nimeteuliwa kwamba nitawawakilisha na wao kuna muda watakuja.
Sawa sawa sawa. Ila nilichofurahi ni kwamba sauti sasa hivi inatoka.
Kweli.
Kipindi cha nyuma ulikuwa tunasikia unafanya tu, lakini sasa hivi angalau umefanya punch zinasikika. Sawa. So keep it up next time.
Nashukuru sana.
SMG, ina maana utawawakilisha kila siku au mtakuwa mnaimba kama group?
Star Gang. Hapa yani wewe lihesabu hili ni group, lipe max group sister kwa kuwa
Sasa ninachofikiri wewe, nafikiri unafaa zaidi kwenye kurap kuliko kuimba. Yaani unatakiwa uwe na mwingine anaimba alafu wewe una rap.
sasa kwa mfano
Kwa muonekano, kwa energy ulionayo, japokuwa kwenye kuimba umejitahidi.
nashukuru sana.
Wow. Nadhani pia wamezungumza hapa, sauti leo inasikika, lakini wewe unafaa zaidi kwenye michano, kwenye kuimba mzee sio sehemu yako, kwa sababu kuna sehemu unakimbizana na biti, nilikuwa nakusikiza vizuri, midondoko ile inakuacha.
Nakubali sana. Ni kweli kabisa.
Next time jaribu kulitizama hilo.
Nitafanyia kazi basi.
Anachukua anaweka wa, anachukua anaweka. Tamu kupendwa.
Mubaya kwani inawahusu oshepu yake mbaya hivi inawahusu mudangaji malaya kwao inawahusu nini? Wamegusa pabaya na mwaka huu lazima wachuchumae. Wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kwa penzi letu, lazima wachuchumae kwa penzi letu. Twende we, twende twende ka aha. Chumbani ya nyasi unipatie panado napendeza Messi kwa mashuti ya Ronaldo, yani ndani ikiingia tu anachukua anaweka we kwenye gari anachukua anaweka, au iwe jikoni au barandani anachukua wa adoze doze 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 hale Dar es Salaam joto otwaleso jipepe oyo
Mambo vipi?
Safi kaka.
Mimi naweza nikasema umejitahidi kwa sababu aina ya wimbo ambao umeuchagua ugumu wake tunaujua uko wapi, lakini somehow unaweza kusema umejitahidi. Ila huo wimbo ukimwangalia Diamond mwenyewe alicheza sana, lakini wewe kama yani sijakuona kama unanyumbulika hivi. Next time tuonyeshe kitu.
Sawa.
Chuse Boy,
Yes, madam.
umejitahidi lakini wimbo ni kama haujaonyesha sauti yako, yani kiuhalisia inavyotakiwa kuwa. Alafu unaruhusiwa, yani sio kwamba mpaka uimbe peke yako. Next time unaweka hata watu wa kunengua nengua hapo, ni ubunifu, haizuiliwi.
Sawa.
Kwa hiyo wimbo tutegemea ucheze zaidi, maanake audience wakawa wanacheza kuliko wewe unayekimbia hapa.
Sawa.
Chuse.
Yes.
Mambo vipi?
Shwari kaka.
Bwana, unaweza kusmile kidogo? Da, mwanangu ulikuwa unatulazimisha tukusikilize. Mwenyewe upo unaupenda huo?
Ndio.
Unaupenda wimbo au kuna mtu amekulazimisha uimbe?
Anaupenda of course.
Basi kama unaupenda, next time ukiperform nyimbo kama hizo, tuoneshe kwamba unapenda unachokiimba. Yaani mimi napenda mtu asmile. Kuna sehemu za kukatika, ni utamani nione unafanya hivyo, ukawa unafanya tu kama mashindano. Hatuangalii, hatusikilizi tu, of course sauti iko vizuri, lakini hatusikilizi tu, tunaangalia pia unapocheza, unapopresent yourself. So next time changamka kidogo.
nina stresi chumbani imegeuka nyumba ya dharura, emergency. Soni marafiki ama mashosti, unasubiri nipe ndo niposti, bora nitafute pesa, ndugu wa kweli mafanikio, watu feki, watu feki, sitaki marafiki, siwataki, sitaki wanafiki, sitaki watu feki, mie walonichiti wakaniumiza roho, sitaki wanafiki, sitaki watu feki, sijui ninyamaze ama niseme wanicheke, ama nijikaze nilie nyamaze nijiliwaze.
Damian Joseph, mambo vipi?
Naam. Safi.
Utaki watu fake eti? Safi sana. Jamani, kuna watu fake humu ndani? Kama wewe sio fake nyosha mkono juu. Kama wewe sio fake. Ah, mwenyewe nimenyoosha, sio fake. Eh bwana, safi, kazi nzuri, lakini next time wakati una perform ujue kabisa kuna watu wanakuangalia hapa, sawa? Kuna sehemu fulani beat inatulia, unakuwa hauimbi chochote, unakuwa unaangalia chini. Tumia muda wako kuongea na watu, kwa sababu una perform mbele za watu. Kwa hiyo wa involve, yani uwe nao, labda unaweza labda nyosha mikono, piga kelele kidogo, waulize kama kuna watu fake, vitu kama hivyo. Sawa? Otherwise umeimprove. Hongera.
Damian,
Naam.
prove Yaani nikiangalia ulivyoanza na sasa naona kila siku unabadilika. Ndivyo inavyotakiwa. Endelea kufanya mazoezi. Mpaka leo nilikuwa nauliza ni sauti yake au ni mwingine. Endelea kufanya mazoezi hivyo hivyo.
Oh, Damian?
Naam.
Naona leo just struggle kama siku nyingine ambapo unakuwa una struggle kukusikia. Leo nakusikia vizuri. Una sauti nzuri. Hebu itumie sauti yako kuonyesha watu kwamba una kitu. Kwa sababu leo nimeona umekuja kitofauti sana. Nadhani wiki iliyopita nilikwambia kwamba unatakiwa ubadilike. Leo umebadilika. Kuna kitu nakiona sasa. Endelea kufanya mazoezi.
Dogo mimi muuza mayai, sina hata kazi, nashinda kitahani. Ukweli napambana, Mungu ndo anapanga maisha. Ipo siku nitapata, mimi sikati tamaa, nayepanga kweli kweli ni Mola aliye mbinguni. Usikate tamaa, na mimi ndiyo kwanza. Adamu madamangu na kuamini kuko sawa, ndio maana Mungu ndo anapanga na maisha duniani tunapita, ipo siku tutapata. Najua wewe ni mama unanipenda sana, madamu wewe kwangu nakupenda tena sana. Mama yangu kweli nakuamini wewe ni mama, huwezi kuniacha bado mimi nadhamini wewe ndiyo mama, mamangu aliyenizaa ndani ya dunia kwangu nakuamini wewe ni mama.
Dickson Dunga, nadhani nimekuwa nikisema kwamba kwenye hip hop sina shida sana na wewe, lakini kuna namna ya kuweza kucheza na audience.
Na
Naona wewe na audience ni vitu viwili tofauti. Yaani watu unawapa mgongo, unabaki unaimba mwenyewe. So kwangu mimi
naomba mnisamehe blaza yangu, najua nimekosea.
nimeona unamwimbia madam hapa jaji, unatafuta point, sawa, sio mbaya, lakini kwangu mimi umekaa mbali na audience, mbali sana. So kwenye marks za upande wa kucheza na audience kwangu mimi hizo ni 0.
Au kwa vile hujaimbiwa. Dickson,
Na
kwenye kurap uko vizuri, unaenda na beat. Kuna muda tu nimeona kama unaangalia juu.
nilikuwa namuomba Mola, sijua Mungu yuko juu.
Nafikiri sijui unasahau mistari, unaangalia juu. Nikahisi au namuomba Mola.
Mungu ndio yuko juu.
Okay.
Sawa.
Basi sina comment zaidi. Umejitahidi.
Yaani unakuwa umenikamata kabisa. Kuna kitu fulani kwanza uchangamki. Sawa, umejaribu kutuonga. Umeimbia madam hapa. Bado kamia kwangu, nashukuru sana umeniomba kidogo nikupe support. Lakini kumbuka stage ni pana sana mpaka kule mwisho. Sawa? Kwa hiyo sasa imagine kama unaimbia huku, walioko kule je? Kwa hiyo jaribu ku master stage nzima. Kote kote changamka alafu. Sawa?
Fresh.
Yeah, next time sio kwa waonge hawa hapa, tusionge sisi tu.
Sawa.
Yeah, changamka next time.
I'm getting high till I fade out. With the vibe no pure on my way out. Cool about anytime we step out. They make them outside, we know they out. I know they look for us, we know they out. We they see the moolah, we don't stay out. Thank God, say the maga don't play out. Oh, see, I'm ahead of them, I sure you. I'm a fucking baller, you got only me. No man fit talk shit to me. Me look, you go collect oh. See, I'm on a me, the leader, sure you. I'm a fucking baller, you got only me. No man fit talk shit to me. Me look, you go collect oh. Cheers to my friends and geek. When I go them, I all pulling up. We strap up with the guns and sword and things bring hell to anybody who try test me. I'm your dad, I'm your uncle, I'm your popsy. I be old man, nobody call me Gen Z, brother C. Steady giving them gap, multi love.
Yaani mzee uko serious sana stejini, yani kana kwamba yani sijaelewa, yani kama mziki umekuwa mgumu, yani kama una stress hivi. So relax unapokuwa unaimba, relax. Huo wimbo lugha mwenyewe tukiupiga hapa uone watu wanavyonyanyuka, lakini ulipopanda kuimba unaona watu wamejitenga na wewe kwa sababu mwenyewe uko serious sana namna unavyoimba. Mimi kwangu bado sijaelewa.
Sijakuelewa kwa kweli. Tangu unaanza sielewi. Yaani huko nje kama mimi ni audience siwezi kuwa na hamu ya kusikiliza wala kukuangalia. Unatakiwa wewe kwanza unachokifanya ukienjoy, ufurahie unachokifanya ili na mimi unifanye nikusikilize. Alafu umeanza yani kama vile mpaka mwanzoni nikajiuliza unafanya nini, baadaye ndio nikaja kujua unaimba. Kwa hiyo fanya mazoezi.
Asante.
Eric Dhahabu, mimi nimependa ulipotokea.
Asante.
Hiyo kodi nimeielewa sana.
Asante.
Yeah, like next time unaweza kurap. Unaweza kuchana, si ndio? Jaribu next time uchane. Hizi nyimbo za kina Luge Luge waache hao walaini walaini. Wewe ni mgumu na kuona. Next time jaribu kuchana tuone inakuwaje.
Mwenzenu mimi nataka nitatu nalo vibe niuze sura, pengine natoka msanii wa hapa kwetu kama naijua Kajala bora niwapende, pengine labda inaweza ikasaidia. Baraka wote niwatembee, ama niseme ule dunia wanaini, maana sijui nitatoboa vipi, ama niseme nazidi ule hadithi yani inanisumbua mawazo kichwani kutwa na wazua, oh, hizi kunde kunde zinaboa, migongano ya kwangu ila sio kutoboa, ama niseme natoka na zui la kuja kuangalia kindani. Madhara ukifanye ama ni mtusi nyagwa hadharani, nikiangalia yango za juu najikuta tu mimi natamani. Nifanye nini sasa niwe kama wale na mimi nitatokaje mwenzenu, nitatokaje, nitatokaje haiwezi, nitatokaje, nitatokaje mwenzenu, nitatokaje, nitatokaje haiwezi, nitatokaje? Kuna muda na wazua nifosi vivu na nani, pengine itanitoa.
Unajaribu sana kupambana. Utatokaje? Utatoka tu mdogo wangu, usiwaze.
Ndio.
Mambo vipi?
Oh.
Mzima.
Yeah.
Hebu toa mwani kidogo. Umejitahidi kuimba wimbo wa dogo mwenzio, lakini bado confidence sijaisikia. Bado hauna confidence, watu wanatafuta unaimba nini hawasikii. Sawa? Kupanda na kushuka bado, yani. Alafu usiogope watu mdogo wangu.
Ndio.
Yani jaribu kuangalia watu, simama katikati kabisa kabisa kule.
Feiboy, siku ya kwanza kabisa uliimba vizuri.
Na.
Vizuri sana yani. Leo sijajua umekuwaje. Mengine jaji mwenzangu ameshasema. Ongeza kujiamini, alafu ukiimba tamka maneno watu wasikie unaimba nini. Yaani ni kama ulikuwa unajiimbia mwenyewe. Yaani toa sauti, sawa?
Ndio. Na.
Kwangu mimi leo sina comment.
Nimeamini leo, sitamani mwingine tena. Kazi zangu mishemishe, narudi nyumbani mapema. Nachonipa baby, sitokani kumize na zile la unazonipa wewe, napenda unavyokata na kunipa taratibu, mimi mgonjwa migusi unanitibu, we shingoni tazama unaona aibu, we tabibu unanipa raha, unatokata na kunipa taratibu.
JS Live, mambo vipi?
Poa poa.
Sauti yangu unaisikia vizuri?
Yeah.
Unaisikia eh? Sasa wewe mwanangu, yani ukiwa unaimba mimi nasikia nini na unatafuna maneno, yani sijakusikia. Sijakusikia. Kusema ukweli. Yani unishawishi nitoe maksi zangu hapa ili wewe uchukue milioni 1. Kwa kweli baadaye sana, bado sana.
Yaani kabla ya kuimba ufanye mazoezi ya kutoa sauti kwanza. Unajifukia, uzibe masikio, piga kelele mpaka sauti itoke. Yaani utoi sauti kabisa. Yaani hata ndugu jaji sijui na jaji nini. Nasikia biti kuliko wewe. Hebu jaribu kuongea.
Mambo vipi?
Poa poa.
Kwanza leo umenifurahisha, umekuja ukiwa msafi kidogo. Makofi kwako. Leo umekuwa msafi mpaka nimejiuliza huyu ndio yule. Safi sana. Sasa mimi ulikuwa mchafu lakini angalau umekuwa msafi zaidi. Lakini naomba uache kufanya mazoezi saluni. Acha kufanya mazoezi saluni, inakupoteza.
Sasa.
Kwenye kisabufa cha saluni unaimba pale unajisikia kwa vizuri. Tafuta sehemu ambapo kama ziwani hivi hapo kwa sauti kuna mawimbi yanakupiga, sawa? Au tafuta mtaalamu wa muziki akusaidia kufanya mazoezi ya muziki. Unajua uko vizuri kwenye kuimba lakini punch bado iko chini. Hata unaposema naitwa JS Live iko chini bado. Funguka. Otherwise sio mbaya sana.
Don't go tonight. Stay here one more time. Remember that is life.
Your love is gone. I can't breathe, I'm so weak, I know that take it easy. Don't tell me that your love is gone, and that your love is gone. And don't tell me that your love is gone, and that your love is gone.
J-Boy, mambo vipi?
Yes. Poa.
Kila siku naona improvement ni kubwa. Wiki iliyopita ulifanya, lakini this time umefanya vizuri zaidi. Aina ya wimbo ambao umeuchagua ni wimbo ambao unabadilika kila mapigo, kila baada ya sekunde wimbo unabadilika. Lakini wewe mwenyewe umefanya mazoezi na unajua ni mashindano, unabadilika nao kila unapobadilika. Kwa hiyo naweza nikasema wewe ni mwimbaji mzuri kwa sababu unafanya mazoezi na unajua mashabiki wanakuja kuangalia ama kutizama, unawaandalia kitu ambacho unajua wataenjoy. So kwangu mimi ni poa.
Yaani mimi napenda jinsi unavyobadilika muonekano kutegemea na wimbo. Last week ulikuwa na rasta na t-shirt yako na nini. Leo ulipofika nikasema huyu anaimba gospel. No way. Jinsi ulivyovaa, I like it.
Asante.
Sauti yako unavyopanda, you don't struggle so much. 100% kwangu mimi.
Asante.
J-Boy bwana, wewe
Naam.
ni full package.
Asante.
Yaani sijui ni comment nini. Yaani nimetafuta mistake imekosa yani.
Asante.
Ingekuwa finali 100,000 ingekuwa ya kwako leo.
Asante.
Ila usivimbe sasa. Keep fighting, keep fighting, keep doing good. Hongera sana.
Asante.
Kainanga mvua inaanza katika, ghafla tumbo la njaa, naweka sauti kwa spika nipate umbea wada, mara simu inaita jina la mtoto akisema mama hoi kitandani, kama si wa leo wa kesho, na kupona sidhani upate japo neno la mwisho.
Wala sijakazimia huyo.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Oya, vipi?
Safi tu.
Una nchweke?
Mzima.
Una nchweke?
Ah?
Una nchweke? Mbona kama unataka kupaa?
No, no.
Bwana, najua hapo unamlaumu DJ.
Naam.
Roho yako inasema DJ kazingua. Si ndio? Lakini kwa ufupi wewe ndio umezingua. Beats iko vizuri, ila wewe ndio kwa mwanzo umewahi, baadaye ukachelewa. Hauendi na beat. Ingekuwa hizi tunaimba na kanda, kwamba tunatumia kanda, ungekuwa umefeli kabisa. So next time nenda na beat. Sawa?
Ndio.
Maintain speed yako ya uimbaji, maintain tempo yako na ya beat, mwende sambamba. Hautamla mtu mwingine. Beat ilikuwa vizuri, ulikuwa umeanza vizuri. Nikiangalia performance za nyuma na sasa hivi kidogo umeimprove.
Mimi naona kitu kuchanganya, ulikuwa unahisi beat inaenda hivyo hivyo ti ti mpaka mwisho. Ile beat ikifika kwenye chorus inachangamka. Ikichangamka unachanganyikiwa. Ndivyo ilivyo.
Hapana madam, na
Sijui kama ulifanyia mazoezi mpaka mwisho.
nadhani volume kama nilikuwa sisikii volume ilikuwa chini.
Mdogo wangu, nakumbuka wiki iliyopita nilikuambia fanya kuwashawishi, yani watu waweze kupa max. Yani kitendo cha wewe kusahau unafanya nini kwenye sana ni makosa makubwa sana ambayo yanaonyesha kwamba hujafanya mazoezi wiki nzima, kwa sababu kama umefanya mazoezi, biti inapobadilika lazima ujue kwamba hapa sehemu hii biti inabadilika, lakini wewe mwenzangu hujui. DJ kafanya iana kakarudisha tena ili kuficha makosa yako, bado imefika pale, bado hujajua unatakiwa ufanye nini. Kwangu mimi kusema ukweli, huwa sifichi, nasema ukweli na uwazi. Kwangu umezingua.
Baby, baby, me na we tuna thousand lifetime. Baby, baby, me na we tuna hundred way. Baby, baby, me na we tuna thousand lifetime. Baby, baby, me na we tuna hundred ways. Yeah. Ooh la la la, mwenzenu
Unaniangusha mdogo wangu. Yaani I wish ungekuwa unaimba zaidi ya hapo. Kimuonekano umependeza. Wiki ijayo jaribu hivi, jaribu kitu kimoja. Tangu umeanza nasikia unaimba nyimbo za Zuchu Zuchu Zuchu. Wiki ijayo hebu tafuta wimbo mwingine tofauti. Alafu fanyia mazoezi vizuri, sawa? Yaani sauti yako ni nzuri lakini hujajua namna ya kuitumia. All the best.
Mambo. Mimi naweza nikakwambia mdogo wangu fanya kitu kimoja na kushauri. Mtafute Nemin ambaye alikuwa mshindi last time, mtafute kwa sababu ni jinsia yako, mkae muongee, akuonyeshe njia upite wapi, kwa sababu unaweza kuja kuwa mwimbaji mzuri lakini njia ya kupita bado hujaijua. Kamtafute, ukae chini, mzungumze, akuonyeshe alipita wapi. Nadhani unaweza ukafanya vizuri zaidi.
Kenat. Kenat. Nataka uitike nikusikie. Kenat.
Yes.
Mambo.
Sana.
Okay, fanyia kazi waliokuambia.
Maisha yangu mi meshafanya vingi na kukutana na wengi kama warembo nao meshakuona wengi, la so siri umewazi, uzuri siyo sura pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Uzuri siyo sura pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Uzuri siyo sura pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani. Nikikupata lele nitafurahi, yeah. Nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Nikikupata milele nitafurahi, yeah. Nitaimba na kupenda.
Kendrick.
Yes, brother.
Mambo vipi?
Ah, safi.
Bwana, umenifurahisha kwa sababu umefanyia kazi ile tuliyokuambia last time.
Sawa, shukrani sana.
Umechangamka, good selection ya wimbo, keep it up.
Yeah. Asante sana.
Kendrick,
Naam, madam.
leo umefanya vizuri.
Shukrani sana. Asante sana.
Yaani naona umeimprove, umechagua wimbo unaendana na wewe.
Asante sana.
Alafu nimependa commotion inaendelea huku bado umebaki kwenye, yaani hujatetereka huko kwenye key huko vizuri.
Asante sana.
Hongera, lakini usivimbe kichwa, endelea kufanya mazoezi.
Asante sana.
Mchuano ni mkali.
Asante sana.
Kendrick,
Naam, brother.
siku ni moja kati ya watu ambao wanagombana na wewe.
Yeah.
Nimekuwa ni mimi, lakini leo sina ugomvi na wewe kwa sababu umechagua wimbo na yale tuliyozungumza wiki iliyopita umeyafanyia kazi.
Asante sana.
Umechagua wimbo ambao unaendana na wewe na umekuja kuperform. Nadhani leo mimi siwezi kugombana na wewe tena.
Asante sana.
Baba, roho ninaumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite, huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo baba, roho ninaumia. Hakika kuja kwako uwe wako mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika malazi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, uje roho ninaumia. Sika. Ah ah. Eje. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite, huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo baba, roho ninaumia.
Na sauti nzuri, ila mimi nikaogopa, unakimbia kwenda wapi? Yaani hiyo ngoma unakimbia, moyo ukiumia unakimbia. Sijaelewa kidogo, yaani story ina moyo kuumia, lakini wewe unakimbia.
Yeah, ni vibe ambayo nimeamua sababu na leo na
Ukaamua ukimbie.
Leo nilikuwa na vibe kwa hiyo sio mbaya.
Haya bwana, moyo uliamua ukimbie na wewe ukakimbia, sawa.
Sawa.
Unaimba vizuri, una sauti nzuri, endelea kufanya mazoezi zaidi.
Asante. Yeah.
Rich,
Yeah.
umeimba wimbo wa kizamani njia yako in a modern way. Umefanya vizuri. Sauti yako ni unique.
Asante.
Hivi unaibana au ndio sauti yako kabisa?
Ndio sauti yangu kabisa yani.
Mbona ukiongea unaongea bass alafu unaimba? Hebu imba hapo tusikie.
Hamna ndo.
Maprich, nimegundua kuna vitu vingi unavitafuta hapo.
Yeah. Yeah.
Umetafuta kuchangamka kwenye stage, ndio maana ukifika sehemu ya moyoni naumia unakimbia ili kuonyesha mzuko kwamba niko nachangamka stage, ila kidogo imemislead, lakini vile vile unabana sauti.
So,
Itoe sauti,
yeah, nitafanyia mazoezi sawa.
kwa sababu wakati unaongea unaongea vizuri, lakini ukiamua kuimba unaimbia nyuma kabisa huko. Yaani kwa ufupi unasema wabana pua, yaani unabana pua hivyo.
Ah,
Usifanye hivyo, otherwise uko vizuri.
tafanya mazoezi basi.
Yes, fanye.
Yeah, asante sana.
Baba, African baba baba. Yeah. D-O-A. Ulikamye simanyokoye. Ntunulira ntunulira nze ogana kunoonya gye weekukumye ateleta ne byenkutumye nziga baby girl mpayo ka chance embalasi yo ngivuge mu lwesi abatasobola kuzina batuwe ka verse baleke bagobe gwe nesize idi ono wanna give up bade idi ono yonna nkozesa obubadi idi one wanna give up bade. Yeah, gwe nesize idi ono wanna give up bade idi ono yonna nkozesa obubadi idi ono wanna give up bade. Yeah.
Mambo vipi?
Shwari.
Johnny Black, naona wiki iliyopita Johnny Black, wiki hii hapa Johnny Black, unamtendea haki kwa sababu unaimba nyimbo zake vizuri, lakini nataka ubadilike uje kwa mtu mwingine ili tuweze kuona uwezo wako unasimama wapi.
Pastor 4.
Naam.
Sina shida na wewe, ni msanii mzuri, una sauti nzuri.
Ndio.
Kama alivyosema umeimba nyimbo za John Black. Za John Black unajua anaimba toni ya chini eh?
Sawa.
Kidogo ukionyesha tofauti, unapanda unashuka, ukapata wimbo mwingine wa tofauti, itakuwa nzuri zaidi. Japo unafanya vizuri. Ile mara yani natamani nani Rasta Pata 4 wa siku ya kwanza ile uliimba vizuri sana.
Asante.
I hope ukitafuta biti ya mtu mwingine ambaye ana toni kidogo ya juu inaweza ikawa nzuri zaidi.
Haina shida.
Kila siku ninapoamka, napoianza siku mpya, shukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami kwa siku wataniletea, nami niwe na vyangu, niepuke ya walimwengu. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, nami sijali yenu maneno, wanadamu wamezaliwa nasema. Maneno maneno, wenzangu wamuishi kusema, nami sijali yenu maneno, wanadamu wamezaliwa nasema. Hey, oh, hey. Kukosa kitu kwangu sio tatizo, nikitafuta nitapata kesho, nami nina mia taniletea, pamoja na magumu nayopitia. Okay. Sio tatizo, nikitafuta nitapata kesho, nami nina mia taniletea, pamoja na magumu nayopitia.
Leni, mambo ni aje?
Naam. Fresh.
Mzee baba umependeza kwanza. Yaani nikikuona natamani nilipe hela nije kukutizama.
Asante.
Yaani mimi nalipa hela yangu kuja kukutizama wewe.
Asante.
Nadhani sina cha kuongeza, lakini hichi unachokitafuta, keep it up, usivimbe kichwa, endelea kukaza, sawa?
Yeah. Oh, na, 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 na. Oh, yeah, yeah. Ah, ah. Ni mama yangu Soma Samia.
Nikudanganye mgambe ni uongo si sawa, za nyota yangu mina sufuri so kupata tena, kula yangu tumazambe sina mchongo katawa. Wataibili no maneno lovu yupo mpaka moyo akaugawa vipande. Nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu, akuwaga mchoyo kutwa miguru pande. Kwanza mapenzi amezaliwa kwetu, amgembe kule Kashabo, mtawaza wanakashai amewashinda lwamishenye kazi unakunywa tuma pombe za unajua nilipa nani, twende kupe mwaga ngombe na kisigino kiwe begani. Baby wala nini, mimi sitaki kuzunguka. One night is
Sema maneno ya huku Ramishenye nimesikia Kashai.
Thank you.
Lakini kwa uwezo wako unaojua, you can do better than this.
Asante.
Yaani sivyo kama unavyokujua.
Asante.
Yes, you can do better than this. Next time jaribu kuchagua wimbo mwingine ambao kidogo utaendana nao.
Asante.
Wewe kama vile umekubeba, ndio uko unajaribu kupambana nao uende huko juu, lakini sana nadhani umenielewa.
Thank you. Asante. Yes.
Mambo ni aje mzee?
Safi.
Shwari.
Sana.
Nikumbuka siku ya kwanza na leo bado sijamuona Starborn ambaye mimi
Asante.
kafanye mazoezi mzee. Ili unishawishi nikupe maksi, unatakiwa ufanye zaidi ya ulichokifanya leo.
Asante.
Starborn,
Yes.
una sauti nzuri, mwimbaji mzuri, umependeza, lakini mashindano yanaenda kwenye tension sasa hivi, yanakwenda yanakuwa hot.
Yes.
Sasa wewe ninavyokuona, kwa sababu yani mtu unakufuatilia tangu mwanzo, badala ya kupanda unaenda unashuka. Sasa inabidi ufanye, yani upunguze kwanza, sijui unakuwa na mwemko, unakuwa na ile tension, upunguze, sawa?
Asante.
Ila ni mwimbaji mzuri.
Maana umeniita sana, nimechelewa kutokea. Pili usondoke please, nikueleze yangu shida, japo kwako mi mdogo sana, ila na imani utanielewa. Amwenzako nimedata na wewe, asosula sotabia, ndo chanzo mpaka nichelewe, nilikuwa na kuangalia. Dada Jojo, naomba unielewe, sema kweli umenivutia. Tafurahi nikiwa na wewe, acha Mungu na kwapia, nimekupenda, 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 nimekupenda. Sikia freestyle DJ. Wanangu wa Bukoba, kuna watu heshima hawana, yani mbele za watu hawana aibu, eti wanagombana, inavyoonekana hawajafunzwa na mama.
Sababu umemkubalia kistu mimi nitakubali. Mdogo wangu, yaani moja kati ya vitu ambavyo huwa nawaambia watu, tengeneza kitu ambacho kitawashawishi hata mashabiki kuweza kufurahi.
Naam, naam. Ndio. Ndio, ndio.
Wewe hii ni wiki ya tatu, una kitu unakuja nacho.
Ndio.
Juzi umekuja na ishu ya Simba na Yanga. Juzi Simba alifungwa, ukaja umevaa jezi ya Simba, ndani umevaa jezi ya Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mashabiki wa Simba wakupa sapoti, ukaamua kuvua, ukaenda kwa mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Leo umemwimbia MC.
Ndio.
Pia kulitokea ugomvi pale kati, hiyo ngoma umekuja nayo na ukatambaa nayo.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndo ubunifu ambao tunautafuta kwa
Asante.
naweza nikasema una kitu cha mimi sea hapa hapa.
Ndio, ndio.
Da.
Ndio.
DJ, naomba uniwekee vizuri mic, nataka nishushe nondo zangu.
Naweza nikasema una kitu cha tofauti kabisa kabisa.
Asante.
Unatengeneza mistari ukiwa ndani ya ukumbi, sio kitu rahisi.
Ndio.
Wapo wengi unaweza kuambia waje hapa wafanye kama unachokifanya na hawawezi kufanya.
Kweli.
Kwa hiyo una kitu cha tofauti.
Asante.
Kwenye industry unajua kuna waimbaji, kuna na watunzi.
Ndio, ndio.
Inawezekana wewe ikafika hatua ukawa unatungia watu nyimbo wanaimba, lakini ni yani umejiangalia sauti yako sio kwamba ni nzuri sana, lakini hicho unachokifanya kinasahau, yani mtu kinamsahaulisha concentrate na sauti.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hicho tu kinamfurahisha yani mtu paka. Kwa hiyo unajua kucheza na karata vizuri.
Ndio. Ndio, asante.
Hongera.
Innocent.
Naam, naam.
Jumapili iliyopita sikuwepo.
Ndio.
Sikuja.
Ndio, ndio.
Lakini katika watu ambao niliwaamisi nitamani niwaone ni wewe.
Asante, asante.
Kwa sababu kila ukija unakuja na idea yako. Kuna siku ile watu wanaangalia mpira hapo ukawaponda.
Ndio, ndio.
Leo umeongelea ugomvi.
Ndio.
I say uko vizuri. Ningekuwa na kitu ningekutunza.
Asante, asante.
Keep it up.
Ndio, ndio.
Nipe simu.
Mama, oh mama, nani kama mama? Oh yeah, nani kama mama? Heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi mitisa. Pole sana mama, nikupe nini? Heshima kwa mama. Uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Oh mama, oh mama, oh mama. Yeah. Mama, ewe mama, say nimekukumbuka sana mama, siku na mchana, ai nakuombea upumzike sana.
Asante.
Una sauti nzuri.
Asante.
Huo wimbo akiimba mtu mwingine utamshinda, hasa kwenye kupanda hapo.
Ndio.
Na nimependa kuna neno umelikosea moja, umelisahau, ikakuacha ukaitafuta ukarudi.
Ndio. Ndio, ndio.
Sema watu hawajawa, wimbo ni mzuri, kina mama tunaupenda, umeshindwa kulinki na sisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ungeenda kwa mama mmoja hapo ukamwimbia, au kwa kina mama ukazunguka huku, hiyo 500 500 anayoisema ungeipata.
Yeah, sina la ziada la kuongeza hapo.
Asante.
Otherwise, wewe ni mwanamuziki mzuri.
Asante.
Unajua kupanda, unajua kushuka. Safi sana.
Yes.
Mambo always namuona Benpo, namuona nani kina Bel9, lakini leo umekuja na idea tofauti kidogo.
Wow. Ndio.
Nikawa najiuliza kweli mama ataweza kupanda na kushuka?
Ndio.
Lakini nimeona kwamba una uwezo kupanda na kushuka na kuna kitu nakiona, nilishakwambia kuna kitu unacho ila hujajua kama unacho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kakitafuta hicho kitu afu aonyeshe mashabiki kwamba hicho kitu unacho. Mimi sitaki kusema kwamba una kitu gani, ila nimekupa mtihani wa kwenda kukitafuta afu uje waonyeshe mashabiki.
Asante.
Toka mbali kupata foleni na subiri yangu mimi hata ichelewe. Oh, ah, sina furaha naigiza ili mradi mtoto asihisi vibaya. Huyu mdogo anauliza eti dadi, mama ya makaya, cha kujibu sina, nabaki tu kusema atarudi, atarudi mama, atarudi, anawapenda sana, atarudi, atawaletea zawadi.
Aba moja, sijakuwa na wasiwasi na wewe.
Yes, sir. Nashukuru.
Sijakuwa na hofu na wewe.
Yes, sir, bro.
Kazi nzuri brother.
Nashukuru sana.
Mambo ni aje?
Safi.
Wiki iliyopita sijakuona, no taarifa yoyote.
Ndio.
Shida ni nini? Uweze kwenda kwenye mtiririko ambao ni mzuri.
Yes, sir.
Kwenye uimbaji sina shida na wewe. Ndio maana MC mpaka sasa hivi ameshikilia ua alilopewa na mwimbaji.
Nashukuru. Yeah.
Atarudi, inawezekana akarudi au asirudi. Yale ni majaliwa tu.
Naam, madam.
Umefanya vizuri.
Nashukuru sana.
Kusa ifani na ilinda kama mboni, uko busy na fanani na wakuza kwa wanyomi, waendeshe magari naendeleza kwa wadozi, wakose ramani takuonesha burudani, kuanguka tena sioni, strong ya mialoni, kwa sasa sikupoti, play better to win, ibada na sio dini ya Musa ni boka nani Farao kapigwa chini haraka kika moyoni, pesi pesi wape funzo tele, uweze na hizi mindo nguzo twende, tuzigele upendo weka mbele, connection kaida wa nyuma wale sina nokwa, sina blanda, pakiwepo na keshi nafuata, pete njema, mindo chanda, na mdundo wa kesi na umara, samnika zifeki tusipate madili, step stairs tutabaki kwa real, taki kuluzo lo chini wa Kenya ni damu na chozi maskini we fight day one tulijua kusahau walokusahau ndo jambo la maana, so kuchanganya mlenda na pilau ni kuzidisha madrama, wakishakosa vya kushika na bana tabu, mwisho wanaishia shika tabu, so wakituona kwenye njia tuna majabu masikioni tulate malara, hizi lines zinasumbua kama droni, fungua panga zikuoneshe pasi mboni, mzee paka wezi pita kwenye roni na usitaniwe kuwapa hizo nywele na unyoi.
Peleke kwao picha linazare nafika kwao, nikakutana na walinzi. Hao walinzi juzi juzi tu walidokoa kwenye fumanizi, akatokea moja kati yao na kuna mbia za saa hizi, nikajifanya sina bali nao, yani nikajifanya niko busy. Hasa nilipokaribishwa ndani hapo katamani kukimbia, nilipomwona mfanyakazi wa ndani, oh, yeah. Yani bwana, kumbe yule yule Sofi nilimpa mimba kijijini, he, ambaye nimwacha hana pata tabu, nikamkimbia nkaja mjini, mara nkasikia sauti sikujua natoka kwa nani, ile kupepesa macho, oh, jamani, uso kwa uso na kaka yake wa damu ambaye ananitafuta kisa limgongea dem. Nilipona ubaya huo, ubaya huo, alipotokea mama yao, mama yao. Akumbe mama yao bwana sugar mami ambaye kanipangia kashari. Nifanye nini leo mi jamani? Natafuta njia sioni.